Ongeze maarifa kwenye ile eneo. Kwa Mungu anapomwambia Ibrahimu, nipe mtoto kimadhabahu, usiponipa kimadhabahu sifanyi naye kazi. Usiponipa kimadhabahu siwezi kumtetea atakapokwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahimu akampa Mungu mtoto kimadhabahu. Alipompa Mungu mtoto kimadhabahu, Mungu akasema yes, sasa umenikabidhi, nitafanya naye kazi. Kwenye kiuno cha Isaka akaweka watoto wawili. Pale mbele akamweka Esau na Yakobo. Isaka asingepelekwa kimadhabahu, ule uzao usingetokea pale, hatuwezi jua. Halafu Mungu akamwambia Yakobo, ufanye kazi na mimi kimadhabahu. Alishindana naye mweleka mpaka saa 11 asubuhi. Akamwambia jina lako nani? Akamwambia mimi naitwa Yakobo. Akamwambia niache. Niye nasema sikuachi usiponibariki. Baraka zinang'ang'aniwa. Baraka zinang'ang'aniwa. Waliozigonga misumari tutachomoa misumari, lakini baraka zetu lazima tuzichukue. Haleluya.
Amen.
Nisikilize, nasema hivi, mama mjamzito saa ya kujifungua na vibao vitahusika ili asukume mtoto. Nasema hivi, sukuma maombi yako mpaka kitu kizaliwe. Kilichoshindikana mwaka jana, mwaka huu kizaliwe. Haleluya, haleluya. Havitakuwepo vitu vya kufa kufa kwenye maisha. Bwana ametupa kibali. Chanda cha Bwana kimeandika, waliokuwa tasa wanazaa, waliokosa ajira wanapata, waliokuwa waolewi wanaolewa, waliokuwa waoi wanaoa, waliokosa kazi wanapata. Chanda cha Bwana kimeandika.
Yes.
Warokole, marufuku kukata tamaa. Wakitukatisha tamaa, tunagoma kukata tamaa. Wakituvunja moyo, sisi tunajenga moyo. Wakituloga hatulogeki, maana anwani zetu hazisomi upande wao. Network sisi na wao imekata. Wao wako network ya shetani, sisi network ya Mungu. Mitandao haiingiliani. Kwa wakitutafuta kwa mtandao wao hawatatupata, maana mbawa za Bwana zimetuatamia, mbawa za Bwana zimetufunika, sawa sawa na Isaka alivyofunikwa na nguvu za Bwana. Kimadhabahu, mlete mume wako kimadhabahu, mlete mchumba wako kimadhabahu, leta.